Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes. Ni Jumamosi njema hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama, tumeweza kuiona siku nyingine hii hapa Jumamosi tarehe 18 mwezi huu wa kwanza Januari njema kabisa hii hapa 2020. Karibu mpenzi mtazamaji, ni kusogezee magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, magazeti ya michezo leo ni Samatta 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 tu Tanzania nzima. Akili yote iko London, UK, United Kingdom pale Sport Villa kumwangalia kiungo wetu hapa Mbwana Samatta kama Dildani au mambo yamekuwaje, mpenzi mtazamaji, hebu fatana na mimi mpenzi mtazamaji nikuletea vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa. Unaweza kujua nini kinachoendelea mpenzi mtazamaji, na bila ku pepesa pepesa macho na kupoteza wakati, mimi nianze kuletea moja kwa moja vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa, na tunaanza na gazeti hili hili la Mwana Spoti, mambo ya michezo. Wanakuambia sababu 10 za Samatta kwenda Aston Villa, wanakuambia apagawisha kila kona. Wanakuambia Simba kuvuna shilingi 1.2 bilioni. Pia anakuambia Premier League, anakuambia leo Jumamosi Arsenal pamoja na Sheffield United saa 12 jioni. Anakuambia Emel afunguka siri ya Molinga. Pia anakuambia vita viungo rekodi. Pia anakuambia hapa baba ampa wosia Samatta. Kagere Boko ni mtegoni kama kawaida. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia maajabu Anfield, Liverpool haijapoteza mechi Anfield tangu 2017. Man United wataweza kweli? Hawa hapo wababe wawili. Mtu mbaya sana. Katika magazeti haya hapo ya michezo tuachana nayo, tuingie katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Wanakuambia utajiri wa Mo waporomoka kwa dola milioni 300. Wanakuambia ripoti mpya Forbes yaonyesha licha ya kuporomoka apanda kwa nafasi moja juu. Anakuambia mabilioni ya Dangote yaongezeka maradufu, wanawake wawili waingia orodha ya ubilionea wa 20 Afrika. Ukurasa wa 3 unaikuta hapo habari mpenzi mtazamaji. Wanakwambia wanausajili wenzao laini za simu kitanzini. Aha. Wengi watumia mtindo huo kunusuru mawasiliano ya ndugu jamaa zao. Anakwambia TCRA yasema ni kosa kisheria, ukibainika faini shilingi milioni 5, kifungo jela au vyote kwa pamoja. Hii. Anakwambia mshtakiwa azimia mahakamani, wenzake wadai wamenyimwa chakula kwa siku 5 gerezani. Anakwambia wanaodaiwa kujimilikisha nyumba za umma mikononi mwa DCI. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Tanzania ya ng'ara Mercedes Benz Cup. Pia anakwambia Yanga Azam shughuli pevu. Umeona gazeti hili hapa la Nipashe wanakwambia Lukuvi aibua tuhuma vigogo kuuza nyumba ya NHC kwa raia wa Ghana. Anakwambia wafanyabiashara wapaza sauti usajili laini za simu, wahofu uchumi kuporomoka, waitupia lawama NIDA, kusuasua kutoa vitambulisho. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari kwamba Mo Dewji azidi kung'ara kwa utajiri barani Afrika. Umeona hapa anakwambia polisi wazuia mkutano wazito jimboni kwake. Ubabe wa Mtibwa waishia kwa KMC. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Samatta achungulia tatu akimsubiri Mourinho. Pia anakuambia hapa Mbelgiji Yanga hasira kwa Azam, anakuambia makocha watamba kuandaa kikosi cha ushindi, kila mmoja akipania kushusha. Katika gazeti la Habari Leo wanakuambia kura kupigwa kutambua walimu wa Kwale. Anakuambia mauzo ya nyumba za serikali Lukuvi ashitukia dili hili hapo. Anakuambia Majaliwa atema cheche ubadhirifu wa fedha za umma, operation maalum maeneo ya chakula, nyumba za wageni yaja. Pia anakuambia Yanga kujiuliza kwa Azam leo. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Fid Q kutumbuiza Cannes Festival, anakuambia Yanga kujiuliza kwa Azam leo, wachezaji Simba wapongezwa. Hapa anakuambia mashabiki Genk wa mwaga Samatta.
Gazeti la Mwananchi wanakuambia vuta ni kuvute ya Rais Kenyatta na Ruto yafikia pabaya. Anakuambia Mbwana Samatta amliza baba yake akienda Aston Villa. Wanakuambia machungu ya laini za simu kuzimwa. Anakuambia wananchi ambao hawajasajili laini zao kusubiri hadi Jumatatu, wengi wakwama kwa kukosa vitambulisho, huduma za mitandao kuwa kitendawili. Anakuambia Khadija Kopa alivyoajivunia kuwapigia debe marais kwa awamu 4. Pia anakuambia Zitto azuia Kigoma, Bashiru akianza ziara. Anakuambia wanafunzi wamfichua mwalimu aliyekuwa akiishi kinyumba na mwenzao. Ukurasa wa 5 unaikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Molinga silaha kwa Azam, Samatta amlize babake akienda Aston Villa. Gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Mo Dewji ashikilia nafasi ya ubilionea kijana Afrika, mshtakiwa azirai kotini kwa njaa, Genk walia kumwaga Mbwana Samatta kwa Aston Villa, Askofu Bagonza Munga Shehe wang'aka sakata la meya Dar es Salaam, saa 24 za vilio vya kuzimwa laini za simu, Aneti amua mpenziwe kwa kumponda tofali. Katika ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima ile hapo anakuambia Samatta mashabiki KRC Genk wa mwaga kwa kilio. Pia anakuambia Mbelgiji Yanga kuzindukia Azam FC leo. TFF yafafanua Kichuya Morrison kutoorodheshwa. Gazeti la Uhuru hili hapa wanakuambia kitimtim saa 48 kuzimwa kwa laini zisizosajiliwa. Wanakuambia nini kitatokea? Kwa mujibu wa waziri wa Kamwele anakuambia kufikia kesho kutwa Jumatatu, mamlaka ya mawasiliano TCRA haitakuwa na namna nyingine isipokuwa ni kuzima laini zote ambazo wamiliki wake watakuwa bado hawajasajili kwa alama za vidole. Hakuna kurudi nyuma. Serikali imewataka wananchi kuwa macho zaidi dhidi ya vitendo vya uhalifu kupitia simu zao za mkononi wakati zikiwa zimebaki saa 48 kabla kuzimwa rasmi kwa laini zote za simu zisizosajiliwa na alama za vidole. Yanakwambia zijue njia salama za kukatika kitovu cha kichanga. Katika ukurasa wa nyuma hapa la gazeti la Uhuru wanakwambia Yanga Azam mechi ya kisasi, anakwambia Tanzania yaichakaza Kosovo, Simba waanza kuchonga. Katika habari picha hapa anaonekana huyu hapa mnyama alikuwa anachezea Uganda, Emmanuel huyu hapo wanakwambia ametua tua kweli au haya. Mpenzi mtazamaji, haya hapa magazeti nimekuandalia leo hii Jumamosi ya Sabato njema kabisa ya tarehe 18 mwezi huu wa kwanza 2020. Kama unavyoona hapo ni Samatta tu, mashabiki wa KRC Genk wa mwaga kwa kilio. Mpenzi mtazamaji, mambo ni mazuri. Mbwana Samatta huyu hapo ndani ya UK, ndani ya Uingereza. Watu walikuwa hawana uhakika zaidi kwa sababu walikuwa ndo wanafanya vipimo, lakini it's all good mpenzi mtazamaji, mambo ni mazuri tu, na endelea kufuatilia hii hapa Mkatavi TV. Sisi tutakupa tu habari njema kabisa hapa nini kinachoendelea kwa huyu kijana wa Kitanzania ambaye anaenda kukaa pale Uingereza, mpenzi mtazamaji, na anaenda kulamba tu hela nzuri kiasi cha kwamba kama kuna gazeti moja hapo anakuambia katika maki huyu alitokea Simba. Kwa kama alitokea Simba basi kuna 20% kila popote atakapokuwa anakwenda basi Simba wanalamba 20%. Na gazeti basi la Mwana Sport limeweza kuelezea hapa kwamba lenyewe Simba watachukua asilimia hiyo 20 kwamba wanaenda kulamba kwamba ngoja nikuonyeshe hapa, wanakuambia Simba na wenyewe wanaenda kulamba ni shilingi kama ni bilioni ngapi hivi ambazo baada ya Mo kuchukuliwa pale, basi kuna gawio kidogo linakwenda kwa Simba kidogo, na wenyewe wanakuwa mpenzi mtazamaji hawajapoteza kitu kwa sababu kama una kumbukumbu kijana huyu hapa alitokea Simba. Kwa hiyo basi na aliyesaini mkataba alikuwa ni Rage, kama unamkumbuka mbunge wa Singida yule alikuwa anaitwa Rage, alisaini hiyo mkataba akahakikisha kwamba kila atakapokuwa anakwenda huyo mchezaji basi atakapokuwa anauzwa popote pale basi Simba na wenyewe wanajinyakulia 20%, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo basi Simba na wenyewe Ni furaha kwao kwenda Samatta Genki, basi na kwenye mpunga kidogo unakwenda kwao Simba. Mpenzi mtazamaji, basi haya hapo magazeti mpenzi mtazamaji, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana.